Kisasi cha ngono, watoto wa nje ya ndoa. Kisasi cha ngono, watu kulipiziana. Kisasi cha ngono.
Sasa nasikia brother. Mi kama nilivyokuambia siku ile, yule mshikaji mimi sina urafiki naye wowote ule.
Naam.
Ila tu waga tunakutana naye huko mtaani mara moja moja, na kama hivyo yani kuna vitu vingine ambavyo waga anavifanya mpaka mimi mwenyewe na nini na mind, lakini mshikaji sio muelewa. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba kama unaweza tuunge urafiki mimi na wewe tu tukambutue.
Usije ukawa unampondea sasa hivi unajifanya sio rafiki yake, kumbe unamsnitch.
Mimi simponde, yani simfahamu yule jamaa kabisa. Tunakutana tu mara moja moja mtaani huko. Hatuna urafiki wowote. Hata siku ile pale penyewe mpaka anaenda kumpiga brother yako. Ameniambia tu nimsindikize dukani, tumetoka pale kijiweni. Tunafika pale mitaa ya dukani muda wa kurudi, tunakutana na jamaa yule amevaa kanzu. Kwanza nilikuwa si kama brother yako. Unaona? Yeye bwana, oh nini wamezungushana zungushana kamlamba mtama. Unaona? Mimi nikamwambia usimpige ndugu yangu. Huyu ni mwanadamu kama sisi, kwani unamfanyia hivyo vitendo vya kinyama unamdhalilisha? Kwanza alivyompiga jamaa kama brother yako hajakwambia, watu wale mtaani wakaitikia, "Hey!" Nikasema da, jamaa kweli anadhalilisha huyu. Kwa hiyo mwanangu mimi vitu anavyofanya yani hata havinipendezi hata kidogo. Mimi kama mwanadamu roho inaniuma sana. Unaona, kwa hiyo mimi na watu kama marafiki, yule jamaa na imani tutamkomesha.
Kwani huyo mshikaji anaishi wapi?
Okay. Huyu mshikaji sawa, anapoishi sipafahamu, lakini nafahamu mahali anapopatikana mara kwa mara. Yaani kitengo chake waga ni bodaboda, anapiga boda pale kwa nani pale? Kwa madebe pale. Kwa hiyo yani hatuna ushikaji ile wa kusema kwamba tunafahamiana kiivo, sio.
Ah. Basi ile yenyewe haina shida, hilo limeisha hilo.
Ndio hivyo mama yangu. Maana ile ndoa, yaani mwanaume alikuwa anafanya vitimbwi, mara naongea na simu mbele yangu na wanawake, anakuja amelewa, nikipika hali chakula, yaani kila siku mizozo na kibaya zaidi. Yaani akanambia, "Oh, kwani kuna nini nyie? Kwani mnakula si maboga, si manini, mamboga mboga."
Yaani Kondo alivyokuwa anakutesa hivyo mwanangu.
Ndio hivyo mama.
Kwa hiyo yeye alivyokuwa anajua kwamba we hauna ndugu.
Hapo.
Yaani subiri mwanangu nikwambie. Hapo wewe ndo kwenu. Sawa. Mimi toka alivyokufa mama yako, mimi kaniachia watoto nyinyi ni walee. Watoto wawili ni walee mimi. Ah, yeye kwa alivyojua anakutesa na kurudia asubuhi sijui mara mapombe manini. Kwa hiyo akajua wewe hauna pa kwenda. Utazidi kukaa pale kwake. Yaani kwanza asinitibue kwa kunaambia kwamba tunakula hapa sisi tulikuwa tunashindia maboga sisi hapa.
Hamna.
Yaani asinitibue nikampandia baskeli hapa. Yaani kiufupi mwanangu, hapa wewe kwenu utakaa utarelax. Haya maboga alikuwa anasema yeye utakula hauli. Yaani kiufupi kwanza babako mdogo alivyokuwa anakupenda mwanangu. Kajenga kijumba kiko hapo katikati hapo. Kwa kama hautolizika kukaa hapa kwamba sijui babako mdogo nini, mwanangu utaenda kukaa. Yaani hata asumbui babako mdogo kwa sababu kijumba kakijenga kina hata mtu wa kukaa. Kwa kama ukijisikia hapo huwezi kukaa mwanangu, unaweza kukaa pale. Ukaa urelax. Yaani hata usijali mkipenzi changu.
Sawa mama, nimekuelewa. Maana mateso niliyopitia kule mamangu.
Ndio.
Ah, hapana kwa kweli.
Naona kama wewe sisi tumekushinda kukulea, hajakushindwa kukulea kwambia.
Vipi mdogo wangu? Maana toka nimekuja basi sijamuona. Nenda wapi?
Mwanangu nawe, sijui mwenzangu si ndo kashaanza mambo hata sielewi kwanza.
Mimi nabii mwanangu.
Vipi?
Kama vipi?
Chega.
Fresh.
Naona umetulia.
Karibu keti hapa mwanangu. Vipi mwanangu?
Unyama.
Tupo?
Naona pambana pambana mwanangu.
Ah, mdogo mdogo mwanangu.
Naona bonya tu mwanangu chini ya mti hapo.
Mwanangu nakula upepo, unaelewa?
Ila kuwa makini ndugu yangu, maana hizi miti hizi. Ah, sasa mimi nimekuja hapa kwa jambo moja. Kuhusu Sakina. Mimi nataka kujua kwani wewe na Sakina sasa hivi mkoje, mmeachana?
Sasa mwanangu mesha unajua nini? Wewe hata kuona wewe unchola mwanangu. Kwa hiyo maana kwamba hujui kwamba Sakina ameolewa au vipi?
Mtoto wa kiume wewe unatakiwa ukaze Ashura mkubwa. Anajibu kiume kabisa, hujui Sakina ameolewa. Mtoto wa kiume kaza, oh, Yule bwege mmoja tu mwanangu, demu mmekuwa wote shule ya msingi, sekondari. Mpaka mmerudi mtaani mwanangu, mpaka si madogo dogo huku tunajua bwana Dandu anamuelewaga Sakina. Alafu leo kweli mwanangu nakubali kupigwa raba na yule bwege mmoja kweli.
Unajua bwana Mesha, mimi kweli Sakina nampenda mwanangu, lakini mpaka ameolewa sikuwahi kumwambia kama nampenda. Sawa, na ameolewa mtani kwake sipajui. Sasa ukisema mwanangu nipambane, mimi napambana vipi kwake sipajui?
Cha kusaidia sana ndugu yangu, yani nikusaidie nikupe ushauri. Unaona bwana? Wewe sasa hivi umeanzisha biashara yako ya kuuza mboga mboga nini na bustani naona pale maskani. Saa 12. Tia nani ile kichwani, ile beseni ile. Tembea nyumba baada ya nyumba. Wewe unampenda Sakina mwanangu? Nyumba baada ya nyumba mwanangu, sikubali kufeli. Hii msoero ndogo kinoma yani ndogo kichizi, yani sio kama da. Hii msoero ukizunguka tu hapa hivi, masaa mawili umeimaliza. Unabeba beseni yako ya mboga kichwani, unazunguka raundi ya kwanza, raundi ya pili, raundi ya tatu. Mungu si atumani unaweza kukutana naye nyumba baada ya nyumba. Bwana mchicha mchicha. Na ukikutana naye hakikisha unamaliza. Unakuwaje kama Ashura? Oh, amekubaliwa, achukuliwa na bwana wake, mwache aende. Kaza mtoto wa kiume.
Mwanangu unajua umeongea kama point vile.
Sio kaa, hiyo pointi chukua.
Kwa mwanangu mimi nitajitahidi, tapambania kombe. Na nikikutana naye nacheza kaa pele mwanangu.
Hey. Wangu usifeli. Mimi ndo nakuchana sasa mdogo, maana mimi naelewa. Bana brother alikuwa anamuelewa mtoto. Alafu kama hivi dakika za 90 unakuja kuwaiwa, unawaiwaje mtoto wa kiume? Kwa hiyo sasa mwanangu vipi kwa hapa mazingira hapa mtaani kwa sasa hivi godoro vipi?
Godoro wapi mwanangu? Godoro mimi vipo, lakini mimi mwanangu sasa hivi ashachana nayo mwanangu.
Ah, kisa umeanza kupata viuchebe, unaanza kupata umeachana. Mimi ndo vitu vyangu sasa hivi humu tu.
Au sio?
Humu tulikuwa na jamaa wangu mmoja anaitwa Zumlenzi. Ikifika tukisikia tu ding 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 saa 1. We. Kwa hiyo mida hiyo mwanangu tutasoma.
Haina noma, naona geuka home sio?
Basi kega ngoja ni utimbe.
Basi haina noma mtu wangu. Sakina vipi?
Poa, vipi?
Safi, nakuona mtaani kwetu vipi? Umekuja kusalimia nyumbani nini?
Hamna bwana, mimi nipo tu.
Mbona hamna wakati tunakuona nyumbani? Hujaje kusalimia? Maana yake umekuja kufanyaje?
Unajua Dandu? Bwana mimi yani mimi ndo nipo, yani ndo niko moja kwa moja nishakuja, nisharudi nyumbani.
Moja kwa moja? Maana yake jumla. Hujaniambia vizuri. Umerudi mazima au
Yaani unajua kwamba yani alikuwa na shilingi 2000. Hiyo 2000 yenyewe hiyo ndani hamna unga, hamna mboga, hamna mkano, mafuta, yani hamna kitu chochote mule ndani. Sawa, anaongea na wanawake zake mbele yangu. Napika chakula, basi hiyo 2000 yenyewe napika sasa chakula ili namba anaondoka. Anarudi usiku wa manane amelewa. Ananisimamia nyumbani. Yaani mambo kibao mengi mengi. Mwisho siku ndio hivyo tena. Tumeshindana nimerudi zangu nyumbani.
Hapo sasa hapo. Yes.
Ha. Sasa mbona unafurahia mimi kuachika? Au ndio kwa mchai wangu nini?
Hamna, mimi sijafurahia wewe kuachwa.
Sasa kumbe nini?
Lakini hapa so mazingira fresh kwa ajili ya kuongea hayo mambo. Kuna mambo ambayo nataka tuongee mimi na wewe. Mimi nilikuwa naomba unipatie namba yako afu tutaongea vizuri.
Mimi sasa mimi simu sina, nimeishi nyumbani chaji.
Sasa tunafanyaje hapo? Maana na maongezi mazuri mimi na wewe.
Labda tufanye hivi. Mimi nikienda nyumbani, nikienda kuchukua simu, nitakuja nyumbani kuwasalimia afu nitakuachia namba.
Utakuja nyumbani.
Nitakuja.
Asante sana. Uje.
Mimi nitakuja.
Afu kuna zawadi yako kija. Uwai.
Au si
Basi haina shida, mimi utanikuta muda wote sasa hivi.
kweli?
Mimi nakwambia takaa kama zindiko la mji.
Haya, mimi nitakuja baadaye mtaani kwenu.
Basi sawa, ngoja mimi nielekee nyumbani.
Haya, poa. Haya, Dandu.
Naam.
Mimi nimekuja, sema nitia nini?
Sawa, mimi nimekuita hapa.
Mimi lengo langu ni moja tu, kukuita na mada moja tu ambayo nimekuitia. Unajua Sakina, mi kwa muda mrefu nimekuwa na urafiki na wewe, lakini lengo kuu la kuwa urafiki sio tuishie tu kuwa marafiki. Lengo langu kabisa la kutengeneza urafiki wa mimi na wewe, Sakina, mimi nakuhitaji, nakupenda na sitaki tu kukuchezea. Nahitaji kabisa uwe mke wangu halali.
Lakini Dandu, yani mbona kama haiwezekani. Mimi ni rafiki yako unajua. Yaani tulivyokuwa rafiki na nilivyokuzoea leo kwetu yani kupika na kupakua sije kwa mke wako kweli.
Ngono nacho kinanichanganya kichwa, kisasi cha ngono, watoto wa nje ya ndoa, kisasi cha ngono, watu kulipiziana, kisasi cha ngono, mke na mume ni vituko, kisasi cha ngono, mwenye mume na mchepuko na wanashare mastori na namba napeana, akitoka unikoli. Mwenye mke hana maana, anaonekana mdoli. Watu wanakula nyama, yeye ndizi za mtoli. Uchonganishi na uongo ni kisasi cha ngono, mapenzi ya mchongo ni kisasi cha ngono. Oh, kisasi cha ngono.